Bongo ili tuongee vizuri unione. Yaani na ukae unisikilize. Kidu. Mie nimekwambia siku nyingi tu, ongea na mjomba wako. Yule ni mama, mwelekeze mambo yake anaenda nayo sio mazuri. Haya kochobo, kolobo mmemuua mjomba wake Chendu. Eh? FIFA sio kama amemua nani, ni mjomba wako. Sawa, akafanya hilo tukio.
Ndio.
Sasa ninachotaka niwaambie, pale mmeukerega, yani pale mmewasha moto fire fire, umoto hauzimiki kama alivyoimba ule nani yule nani msanii nani yule kaimbaga pale unani fire fire fire, hey. Nyinyi mmeuvagaa upupu, safari utoboi nini?
Wewe mdogo wangu. Nisikilize bwana wewe bwana. Mbo vidole vidole vyanibaka tutoboane sasa.
Sasa mbona unanigusa?
Sasa wewe si ndio umeanza kunifanya hivyo au?
Sasa kwa nini nikikugusa kuna ubaya?
Ah, na mimi nimekugusa.
Kidu nini?
Nini? Nikuulize wewe sasa.
Ha?
Eh, nikuulize wewe.
Unacholingia si unalingia hivyo na mimi niko furu, sema ndio hivyo hivyo mambo yenyewe hayaeleweki.
Wewe uko fulu wakati mweupe tu wewe. Mimi nikuelekeze kitu kimoja usichokifahamu kwa mjomba wangu, mjomba wangu mimi iko vizuri. Kwanza na uchawi wa season 1 mpaka 12 anagonga.
Yaani inoanza wenyewe unasema part 1 mpaka na nini?
Eh.
Sasa hiyo season za Kihindi za Korea.
Hizi za Korea sasa.
Mm.
Eh.
Mm.
Eh, na zimetafsiriwa ndio mjomba wangu mimi ana uchawi huo. Labda nikwambie kitu.
Ha?
Kwa hiyo yule pale Chendu unayemwona labda yuko sawa kwa uchawi.
Mm.
Ah, mjomba wangu mimi wewe iko vizuri. Mjomba wangu mimi kasomea uchawi, kakaa darasani.
Ah, sio kaka darasani. Chendu kaenda hadi Fridi.
Filidi.
Mm.
Mjomba alienda Filidi.
Nani?
Mjomba wangu mimi alienda.
Wewe Fridi unajua.
Filidi si anapoenda kufanya nini, yani unaenda kufanya mazingaombo huko hadharani watu wanakuona. Si ndio inaitwa Filidi hiyo?
Sio huko.
Ng'ombe.
Ah. We.
Eh, mjomba anamtisha kufanya uchawi kwenye mifuriji, anafanya na ubaridi wake.
Eh? Kwa yule pale anawezaga kaendaga hata kule wanapoweka watu kule wanapokuwa wasiharibike, mjomba wako anaweza?
Anaenda Simonchwali unapozungumzia.
Eh?
Mjomba anaingia, mimi anachukua maiti anaondoka nayo.
Mjumbe, mjumbe.
Eh? Vipi kijana? Eh?
Huko ndugu yangu nilipotoka sio kwema.
Sio kwamba vipi, mbona tunashtuana, unajua kama sisi watu wa serikali tumeandamwa na maradhi kibao. Eh? Unakuja kama unafukuzwa na simba. Mambo gani haya? Aniambie una matatizo gani?
Mjumbe bwana, nimekuja kutoa taarifa.
Taarifa gani?
Yaani mjumbe, ungesikia mimi sasa nishakufa.
Ushakufa, mbona umefika hapa?
Nimeponyoka katika tundu la sindano. Mjumbe.
Hebu kwanza tulia. Punguza jasho kwanza. Vuta pumzi juu. Shusha. Aya, sasa tuongee.
Nimekutana na Mtanzania kanipiga bonge la bunda, kimo cha mbuzi hichi hapa hichi.
Yaani huyu Mtanzania akupiga wewe bunda?
Ndio, kimo cha mbuzi hichi hapa hichi kanipiga bonge la bunda Mtanzania.
Yaani huyu Mtanzania kila siku kesi za kienyeji tu hapa. Shida ilikuwa nini?
Tanzania mimi nimekutana na katika mizunguko yangu nimekutana na dada yake.
Ndio.
Nikamsimamisha vizuri tu. Sasa nilikuwa namsalimia tu. Mara kidogo katokea Mtanzania, yaani alipotokea hata sijui. Kanipiga bonge la bunda na bonge la bunda mpaka kiuno kinataka kuvunjika hivi.
Yaani yeye kakukuta wewe uko na dada yake ndo kaanza ni kukupiga tu bila tatizo lolote.
Bila tatizo lolote.
Haiwezekani, Mtanzania sio chizi.
Tunakaa nayo siku 7 6 nini tunakaa nayo nyumbani. Uchawi na mjomba anauweza wewe.
Mm.
Umwambie kitu.
Sasa nakwambia, nakusihi Don Mole, rafiki yangu, ipo siku itawakuta.
Ah, mjomba kero.
Nakwambia, kaa fikiri kalili. Je, umenielewa?
Sijakuelewa mjomba, nimwambie kitu. Kuhusu kukwama mjomba. Mjomba alikuwa manyamwage huko juu ya mti akanipigia mjomba na mafuta. Ndege yangu ana mimi nikampelekea anakwama wapi mjomba?
Juu juu kwa juu, juu kwa juu.
Juu. Juu kwa juu. Juu kwa juu.
Sasa yule kibuyu, yani umuone ubonge wake vile vile, anapepea kama karatasi au kama nani, kama nini sufi, yani anaondoka taratibu mwenyewe yule, anasafiri ni
Sasa kumbe unamjua.
huja kumiana naye katika misale yake.
Ah, kumbe unamjua. Sasa wewe unasema mimi eti Chendu atamfanya nini hapa mjomba wangu?
Ah, nimeona nimeharibu Chendu.
Ah, unazungumzia Chendu anasafiri juu.
Sasa mbona uniambia kama mimi nimekosea?
Eh, sasa tunamuongea mwenyewe, mimi nakwambiaje baba?
Kaa kalili.
Alafu umesikia ndugu yangu kwambia kitu kimoja. Mimi nikuelekeze. Jaribu kupunguza unapoongea na mtu utemi. Yaani utemi usaidii chochote.
Sasa usinigonge.
Ah, nakuelekeza sababu yaani mimi nakwambia hivyo sababu gani?
Na mimi nakuelekeza. Usinionyeshe kidole.
Ah, mimi nakuonyesha.
Wewe kitu, wewe.
Ana kunyosha sasa.
Basi
Mambo ya ugomvi ugomvi yanawaka.
naondoka.
Mtu mzima unakuwa ovyo.
Mambo.
Au dishi imeelekea kazi mzungu. Hebu kutoka hapa.
Mie alafu sikia. Nikolomee nini?
Hii babu umerudisha? Nilipie ng'ombe wangu. Unazungumzia uchawi. Mjomba anasafiri kuelekea Singapore. Mara ya kwanza kupanda ndege mjomba. Unasema eti ni mchawi Chendu.
Itakuwa kuna kitu hapo ndio maana akaamua kufanya hivyo.
Hakuna kitu chochote, mimi nimemsimamisha tu dada yake. Niko namsalimia tu. Lakini yeye alipotokea akanipola vitu vyangu. Angalia nipo tumbo wazi. Kanipola cheni yangu.
Ah.
Ah.
Yaani mpaka nguo kakuvua.
Hadi sio ya chini ya juu na viatu.
Kuna usalama kweli hapo?
Usalama huko ila kanipiga huku.
Hizo sehemu nyingine haijapita lakini.
Huko sehemu nyingine hajapita huku.
Basi sawa, imekuwa vizuri. Mimi nadhani nitafanya juu chini, nitamtumia barua ya wito, atafika hapa juu ya hii kesi yako wewe. Sijui umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachokuomba wewe usichukue maamuzi yoyote, ili swala ushalifikisha kwenye serikali, acha serikali ifanye kazi yake. Sijui umenielewa? Maana vijana nyinyi unaweza ukaenda huko kukusanya wauni wenzako, ukaenda mkamkamata Mtanzania mkamfanya kitu kibaya.
Ndio mjumbe.
Na yule mtu sio mtu mzuri, anaitwa Mtanzania. Nadhani taarifa yake nyote mnayo. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo jaribu kuwa makini.
Ndio.
Swala ushalifikisha kwenye chombo cha sheria, acha sheria ifate mkondo wake. Sijui umeelewa kijana wangu?
Nimekuelewa mjumbe.
Na nakuthibitishia hizo nguo zako pamoja na viatu vyote vitafika hapa, sawa?
Sawa.
Haya. Kuna jingine zaidi ya hilo?
Hakuna.
Basi sawa, lakini alichokifanya huyu bwana Mtanzania sio kitu cha kiungwana hichi.
Sasa hivi vitu vyangu nitapataje sasa?
Wewe utavipata, njoo kesho hapo utavikuta kila kitu chako. Mimi nitatuma watu wangu watamfikishia salamu wa Mtanzania, atafikisha hapa vitu vyako vyote.
Sawa.
Sawa eh?
Ila kaniumiza.
Pole sana, pole sana mwananchi wangu.
Sawa.
Pole. Huyu Mtanzania huyu. Kweli Mtanzania. Ah, kijana yule sijui kama hajafanya kitu kibaya huyu. Anakuja bila nguo. Hii kweli ndo kazi ya kiserikali. Ngoja tuendelee kwanza na mambo ya kiserikali, nijue hawa watu wanaendeleaje.
Baba.
Shazra, nilikuelekeza nini na umefanya nini? Nilikuambia mchukue kaka yako stendi na uje naye huku, lakini uhakikishe usimpitishe njia anayoishi Kibuyu. Imekuwaje mpaka kaka yako amekutana na Kibuyu?
Hamna baba. Wakati natoka asubuhi kwenda kukutana naye, simu yangu ilizima chaji, nikabidi nirudi nyumbani ili nichomeke simu chaji. Lakini muda huo nishaongea naye kwamba akishuka tukutane hapo hapo. Simu ikanizimikia chaji, nikabidi nirudi nyumbani kuchomeka simu chaji.
Sasa kuna maana gani ya kukupa umakini mapema? Ulishindwa nini kuchaji hiyo simu yako?
Nisamehe baba.
Siku nyingine usirudie hili. Nenda mwenyewe nitalifanyia kazi. Nimekuita hapa binti yangu, nahitaji kuongea na wewe kidogo. Nahitaji kukutahadharisha. Nadhani unafahamu baba yako nina maadui wengi sana. Hivyo basi, ninachokuambia hapa ukizingatie na ukifanya hivyo hivyo. Nadhani unafahamu kwamba kaka yako hivi karibuni anarudi kutoka huko nchi za nje. Kwa hiyo nahitaji siku utakwenda kumpokea, uhakikishe usipite njia anayoishi Kibuyu.